Ndugu zangu viongozi wa dini, nawashukuru sana, lakini jambo ambalo mimi ninawaomba tukawahamasishe waumini wetu tarehe 28 wajitokeze kupiga kura, wajitokeze kwa wingi. Wako ambao wanasema Chama cha Mapinduzi, rais ameshashinda, wabunge ameshashinda. Hapana, tunataka watoke wakapige kura, watumie haki yao ya kidemokrasia kupiga kura. Lakini na mimi nawaambia wananchi wa mkoa wa Ruvuma, zoezi la upigaji kura litakwenda kwa amani na utulivu. Lakini na mimi ninawaomba sana viongozi wa dini, tuendelee kuliombea taifa hili ili uchaguzi huu uende kwa amani na utulivu, na hata baada ya uchaguzi amani na utulivu viendelee kutawala ndani ya nchi yetu. Tunaomba sana sana mwaondoe wasiwasi waumini wetu wa dini zote, nami nawaondoa wasiwasi. Ruvuma tuko salama na uchaguzi utakwenda salama, lakini tuendelee kumwomba Mungu wetu wa mbinguni ili sasa akatawale akili zetu na mioyo yetu, ili sasa wale ambao wamejipanga kufanya vurugu wasipate nafasi hiyo. Sababu yoyote ambaye amejipanga kufanya vurugu tutamshughulikia kwa mujibu wa sheria za nchi. Hatuko tayari kuona mtu kwa maslahi yake binafsi anataka kutuvunjia na kutuvurugia amani tulionayo ndani ya nchi yetu na ndani ya mkoa wetu. Kwa hiyo tuwaambie na nawaambia wana Ruvuma, tarehe 28 vituo vitafunguliwa kuanzia asubuhi. Kwa hiyo kuanzia asubuhi watoke wakapige kura, watumie haki yao ya msingi ya kidemokrasia. Lakini niwaombe viongozi wa dini tuwaombee na wale wote ambao wamejipanga kutuvurugia amani wakashindwe na wakalegee, ili sasa shetani asipewe nafasi akapeperusha bendera. Tuombe sisi sote Mungu atawale mawazo yetu, lakini hasa tumuombe Mungu atupe macho ya rohoni, asitupe macho ya kibinadamu, atupe macho ya rohoni, ili tarehe 28 tuende tukapige kura, lakini tufanye maamuzi sahihi kwenye sanduku la kura, tukawachague viongozi ambao wenye maono, viongozi ambao sisi tunaona kwamba hao ni nuru ya taifa, hao ni tunu ya taifa ambao Mungu ametupa zawadi wa Tanzania.
Mungu wetu utusaidie na utuhurumie, utuhudumie Bwana kwa kura na
Tukatumie nafasi hiyo kuwachagua viongozi ambao wana maono na ambao wamejipanga kuliendeleza taifa hili, ambao sio wapinga maendeleo bali ni wana maendeleo. Na sisi wana Ruvuma ni mashahidi, tumepita katika mapito mbalimbali, lakini wako viongozi ambao Mungu amewatumia wakatuvusha tukavuka salama, hasa kwenye janga la korona. Na leo hii tunakaa hivi tunaongea na ninyi viongozi wa dini, mnakwenda kusali, waumini wenu wanasali bila kuvaa barakoa.
Kwa hikma zako Mwenyezi Mungu mtukufu, unayajua yote ambayo sisi hatuyajui. Tunakuomba ujalie uchaguzi huu uende kwa amani na utulivu, watu waende wakapige kura kwa amani na utulivu, warudi majumbani kwao kwa amani na utulivu, na kusiwe na vurugu wala uvunjifu wa amani wa aina yoyote.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama kipindi hiki na msimu huu, hususa siku ya leo tunabakiwa na siku 4 kuingia kwenye uchaguzi mkuu wa kitaifa, kumpata rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupata wabunge na kupata madiwani. Mungu wetu, wewe unawajua hata kabla sisi hatujaomba. Tunaweka mikononi mwako zoezi hili zima ambalo Bwana litafanyika siku ya tarehe 28. Tunaomba Mungu wetu utulinde na hila zote za adui. Adui asijihudhurishe kabisa. Kila anayepanga kufanya fujo na vita kwa namna yoyote wakapate kushindwa katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Yeo gama, yeo mbokani, yeo ninasi, yeo mbuya yiti.
Ihao, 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 Ihao.
Yeo Nkoma Bakozi.
Ihao.
Yeo Wangoni.
Ihao.
Komo, nyamjibu zikomo. Komo.
Zikomo.